Sabuni ya kufuliwa, kwa sababu watoto kesho wanakwenda skuli, itabidi wafue nguo zitakate, kesho wakitoka waonekane nguo ziko safi. This is planning sasa, tangu mwanzo mpaka mwisho out, yani kile kinachotakiwa kitoke kule kionekane nini hatimaye, eh? Haya ndo mambo ya planning, haya ndo mambo ya networking. Ukesha sasa, ehe, ina maana kumbe tatizo sasa si pesa, tatizo sabuni. Ya sabuni nitapata pengine, kumbe ilikuwa si lazima pesa, pengine ilikuwa mtu tu akikupa sabuni basi, si lazima kwamba kumbe ilikuwa upewe pesa. Hatuna pesa bwana, sisi tunataka kwenda Pemba. Wewe shida yako si pesa, wewe shida yako kwenda Pemba. Mimi nikupeleka Pemba itakuwa nishatatua eh. Basi tukazungumza, akazungumza Bakhresa bana, kuna kikundi fulani na watu wake watatu wanataka kwenda Pemba, basi waingize. Mkaingizwa mkafika Pemba. Kwa hivyo kuyaeleza vizuri kwenda katika mchanganuo wa mwisho kabisa kujua hasa nini ni kitu kizuri. Vinginevyo mnaweza mkakaa mnasononeka. Alafu kama nilivyosema, kwa sababu si wingi wa mambo, ni kuhakikisha utokeaji wa lile jambo ndio muhimu. Si kwamba sisi taasisi yetu imelenga na mambo haya, imelenga haya, imelenga haya, imefanya lipi? Ndio maana anasema kwamba taasisi inatakiwa ijibane, iende katika mambo yanaweza kwamba haya tunaweza tukayagusa tukayafanya, kuliko kujitanua ikasema kwamba haya ndio tunayokusudia. Naweza mkasema haya ndio tunayokusudia, sawa. Kwa hivyo mnalolifanya nini? Mnalokusudia tushajua, mnalolifanya nini? Hilo ndio muhimu. Kwa hiyo nadhani kidogo kidogo huu moyo mnaovunjika sasa hivi, kwa sababu moyo mnaovunjika sasa hivi ni kwamba hamjioni labda kuwa mnatenda kitu, au mnadhania kwamba hamjapanuka sana, kwa hivyo mnajihisi. Je, mnapo pembamba ambapo pana kitu mmekifanya kinaonekana matokeo yake? Si lazima kwamba mmeenea Unguja na Pemba. Unguja wilaya ya mjini, kipo kitu ambacho mmekifanya matokeo yake nyewe wenyewe mmeyaona kwamba haya matokeo tumeyafanya sisi. Hilo ndio muhimu kuliko kuwa mmeenea tu Unguja na Pemba, lakini hamuonekani mnafanya kitu gani.
Hakuna lolote.
Jana nadhani nifungie kwa hapo.
Amiri, samahani kidogo, ni ujue kama unavyoona taasisi yetu hivi tulivyo, kwa sababu nashukuru umetupa njia, umetupa mwongozo, umetupa mwelekeo mzuri tu wa kwamba tufike pahali ni salama na tuone mafanikio ya jumuiya yetu baada ilipo chini imekuja juu. Mathalani sisi tutu taasisi na tunataka tutende mambo yetu, lakini mfano kama kompyuta hatuna, printer hatuna, sekretari wa kufanya haya hatuna. Na moja kati ya uliotueleza muhimu ya kuweza kutukwamua, mojawapo ni hilo la kuwa na kompyuta hapa, tukiwa na printer zetu, tukiwa na photocopy yetu, tukipanga mambo yetu, tunaangalia karani hapa, andika barua 1 2 3 4 5 6 7 8, fanya hivi ili tunafika pahali pazuri. Nikuomba kwenye mbio zako ili jambo tuangalizie,
Sawa, unajua mazuri, unajua waliosema yote mazuri, lakini mimi ngali narudi pale pale, tunampa karani, analeta barua, sawa, kompyuta, printer, nini, yote ni mambo mazuri yanahitajika, sawa, lakini kinachohitajika zaidi kama nilivyosema mimi ni plan.
tuko hali mbaya.
Sawa. Kinachohitajika zaidi ni plan, kwa sababu ukisha plan, kabla hujapata kompyuta, hujapata nini, utakuta haya mengine tunaweza tukayafanya hata kama hatuna kompyuta. Unajua lengo la taasisi sio kujiwekea vikwazo ili isifanye. Lengo la taasisi ni kutafuta njia ili ifanye.
Ndio.
Sawa. Kwa hivyo umeshajiwekea wewe plani yako. Je, hili mie ili nilitekeleze lazima niwe na kompyuta yangu mwenyewe, niwe na printer yangu mwenyewe, niwe na nini yangu mwenyewe. Mfano, nitakupa mfano mdogo tu sasa hivi. Kuna bwana akaniambia kanigawie paketi zangu, lakini hizi paketi lazima juu ya lile paketi za chakula, juu ya kile kipondo pawe na jina. Sasa kile kipondo pawe na jina eh. Nikakaa nikafikiria nitafanyaje, nitengenezeshe kipondo maalum. Bali cost yake kubwa kutengenezesha kipondo maalum chenye jina. Haya, nikasema si tatizo. Sasa Nitafanyeje? Sasa basi itabidi nitafute karatasi tu hizi za kawaida na solve sasa. Sawa, najaribu kusolve ile takwa langu. Nita nini? Nitachapisha karatasi zile za kawaida hizi, alafu nitazibandika kwenye kiporo. Nikatoka na majina yangu sasa, sina kompyuta, sina chochote. Nikaenda kwenye ofisi za sekretariat za kufanya sekretariat, kama bwana, haya majina mtaniandikishia, alafu mtanitolea kwa kiasi gani? Sasa hii tutakuwa tutaliandika, tutalitoa kwa 300. Kwa hivyo ile jina litatolewa kwa 300. Na halafu ile inatakiwa mnitoleshee photocopy. Kwa hiyo photocopy kila moja tutakutoleshea kwa shilingi 30. Sawa. Kwa hivyo nikaenda yale majina wakanichapia pale, wakatumia printer hao, halafu nikatolesha photocopy pale pale, nikanunua nini solar tape ile kwa shilingi 3,000, basi nikabandika. Yaani ninachojaribu kusema kwamba si kwamba hamhitaji kompyuta, kompyuta mnahitaji, printer mnahitaji, photocopy mnahitaji, lakini ndio tunasema kwamba katika utekelezaji, sawa, katika utekelezaji tunaweza tukenda hali ya kwamba kwa wakati ule hatuhitaji vitu vile. Kwa sababu mimi kama ningekuwa na kompyuta yangu mwenyewe, ningekuwa na printer yangu mwenyewe, ningekuwa na photocopy yangu mwenyewe, bila shaka ningefanya tu ndani mwangu, wala sina ofisi, ningefanya tu ndani mwangu. Lakini hakikuwa ni kikwazo kwangu kwamba nisitekeleze. Hakikuwa kwamba ni kikwazo kwangu nisitekeleze. Yaani nimekitekeleza kwa chini ya shilingi 5,000. Kule pale mbele ndio solar tape ile ndio nimenunua kwa shilingi 3,000. Ile wakanitoleshea sijui kwa shilingi 300 ile moja, photocopy moja shilingi 30,000. Kwa hivyo paketi 50 mimi nikazifunga, nikazibandika majina kwa chini ya shilingi 5,000. Sasa pale kama ningeanza kufikiria kwamba mimi bwana sina kompyuta, sina printer, sina nini, ni vitu muhimu kusema kweli. Tuseme kwamba si muhimu, lakini ninachojaribu kusema ni kwamba hivi vyote tunaviona ndani ya ile plani yetu, yale tuliyoya plani kufanya kipindi kile, ni kwamba yanazuiwa, hayawezi kwenda kwa sababu huna kompyuta, huna printer, huna nini. Je, katika utekelezaji wangu tayari nahitaji kuwa ni ajiri sekretari? Sawa, taasisi na sekretari, wewe taasisi yako inahitaji sekretari. Yote ni mambo ya kufikiria. Yaani tusitoe photocopy katika taasisi kuna sekretari wao, kuna nani wao, kuna nani wao wameajiri. Sisi tunahitaji sekretari au ni wani au sisi wenyewe tu tukijitolea inakwenda. Yaani kila kitu fikra zetu sasa ziweko katika utendaji, kipi kinatukwamisha katika utendaji? Kweli kuna kitu ambacho kitatukwamisha kweli? Mimi plani hii mlioiweka, kuna kitu hapa kweli ni kikwazo kwamba hili lisifanyike? Yaani tusitaje mahitaji kwanza, alafu ndo tukenda tukatizama mradi tunataka kufanya, kitu tunachotaka tukitizame kile kitu tunachotaka kukifanya, halafu ndo tuzame mle mna kikwazo gani. Wengine hapo ndo tunakaa sisi bwana, hatuna sekretari, hatuna kompyuta, hatuna chochote, sisi tutafanya nini? Wa nini? Sekretari wa nini? Kompyuta ya nini? Inakuhamisha wapi katika utendaji wako? Ulikuwa unataka kufanya lipi kompyuta ikakuzuia? Inafahamika.
Sana sana sana.
Na ndio maana nikajaribu kutoa mfano, yaani mfano binafsi ndio nimewishi mimi yani binafsi. Huu mfano wa hizo paketi kuzikwangua kwamba paketi ziwe zina majina. Nimekuja na kwa paketi ziwe zina majina. Wenyewe tukapiga picha waone kwamba paketi yao imetiwa jina lake mtu. Na ikawezekana nikaweza kusolve na mradi ukasonga mbele.
Asante.
Hiyo najaribu kuonyesha ile namna gani tunaweza kuwa ubunifu zaidi ukishakuwa na kitu ambacho unataka kukifanya. Lakini kabla hujawa na kitu unachotaka kukifanya, mambo mengi unaweza ukadhania kwamba ni kikwazo. Kabla hujawa na kitu sio kwamba hiki ndio unataka kukifanya, kitaanza hivi, kitamalizikia mpaka hivi. Mambo mengi unaweza ukadhania kwamba kikwazo kitu fulani si, lakini Kuwa nacho picha nzima ya kile kitu unachopewa, unajua kumbe si kikwazo kiasi hivyo, hapa tunaweza tukapaki hivi, hapa tunaweza tukafanya hivi, hapa tunaweza tukafanya hapa sasa tumekwama. Sasa hapa sasa tutafute watu ambao wanaweza kutuongoza. Hivi ndio unamweleza mtu kwamba nataka kufanya hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, watu ni wajana, watu fulani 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 fulani, tatizo niloliona ni hili, mategemeo yetu kwamba tukilitatua hili kitachotokea ni hichi, sisi tushafika mpaka hapa hapa, ilikuwa ni uzito kiasi hiki, tumejaribu kukwamua kwamua hivi, lakini hapa hatuna njia ya kukwamua. Shahakikisha mambo mawili matatu, ukijiona unakwenda unaanza kupata ladha, kwa sababu kazi ambayo huoni unachozalisha inakuwa haikupi ladha, lakini unaanza kupata ladha. Hii imekuwa kazi leo, unaiona unakwenda naona na kufagia ni wepesi.
Asante.
Jazakallahu khairan. Sasa tutoe shukrani kwa mgeni, kisha kamruhusu kumalizia mgeni kwa mazoezi. Naibu Amiri, toa shukrani kwa mgeni, kisha kama utanipa ruhusa na kisha
Kabla ya kutoa shukrani, ushauri wangu umpe katibu atoe shukrani.
Kwa hiyo wewe unamchagua naibu katibu kutoa shukrani. Kwa hiyo katibu, toa shukrani.
A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kuhudhuria katika kikao chetu hichi kifupi ambacho kilikuwa kina lengo la kufanya tathmini au fikra namna jumuiya itakavyoweza kukwamuka, na tuliwaalika watu ambao kwa pengine kuja kupata mawazo yao ili kuweza kutufungua akili, lakini pia kutuwezesha kutuonyesha njia za kuweza kufikiria. Mgeni wetu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjalia kufika na akatupa mengi ambayo yametuonyesha njia ni Sheikh Abdallah Muhammad Hassan kama sijakosea. Kwanza kwa muda ambao kautumia hatuna cha kumlipa, lakini kwa sababu kaja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kujitolea, Mwenyezi Mungu ndiye mlipaji wa kila kitu, na muda wake huwa aliotumia na nia yake mpaka kufika hapa, Mwenyezi Mungu basi ageuze kuwa ni sadaka yake pamoja na familia yake na mambo yake kufunguka na mambo mengineyo ambayo yanaweza yakamsaidia hapa duniani na kesho akhera. Sisi pamoja na kumwambia shukrani na asante, lakini kubwa kuonyesha kwamba kweli tumethamini na tumepokea shukrani na tumethamini ule mchango wake, ni kuweza kuyapokea yale aliyoyachangia na kutuongoza na kwenda kuyafanyia kazi kwa vitendo, na hatimaye kumwalika tena na kuja kumuonyesha kwamba ule mchango wako wa maelekezo umetusaidia, tumetoka katika hatua moja tumefika mpaka hatua hii ya pili. Tunaomba sasa utuongoze katika mchango mwingine ambao unawezekana ukatusukuma zaidi. Hii itakuwa ni fadhila na shukrani kubwa zaidi ambayo sisi tumemrejeshea kwake. Lakini sisi tunamwahidi kwamba kwa niaba ya taasisi yetu hii kwamba tutakaa kwa pamoja, hatutatosheka tu na leo hii kutupa haya ambayo aliyotupa, bali tutaendelea kumtafuta na kuwa naye karibu katika kila pale ambapo tunahisi kwamba ana uwezo wa kuweza kutuongoza. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri kwa muda mchache huu, inshallah aondoke hapa afike nyumbani kwa salama na aendelee katika harakati zake nzuri nzuri na zenye tija, na hatimaye na sisi baada ya kumaliza kufanya tathmini kuona njia ya kuweza kuyafanyia kazi, na tunamwahidi kwamba yale yote aliyotuelekeza tutaanza kwenda kuwafanyia kazi kwa Hakuna makubwa zaidi aliyotupa ya kutuweza kutusogeza zaidi ya haya ambayo aliyotupa. Mimi sioni vinginevyo, kwa kweli kaja kutupa mambo ambayo kwa kweli ndio yanayostahili. Kwa Sheikh Mohamed, Sheikh Abdallah, tunakwambia kwamba shukrani, asante, na sisi tuko pamoja na wewe, na insha Allah kwa mchango wako huu tunakuahidi kwamba tutaufanyia kazi na hatimaye matokeo mema tutakwenda kuyapata, na insha Allah tutakuita tena kwa ajili ya kuyashuhudia na kuona mabadiliko ya taasisi yetu. Jazakallah khairan.